Na huduma za afya katika nchi nzima. Serikali hii katika kipindi hiki kifupi kama nilivyosema, imeweza kuwekeza na kuimarisha miundombinu ya utoaji wa huduma za afya, ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali ya ngazi za wilaya, ngazi za mikoa, ngazi ya kanda, hospitali ya taifa imeimarishwa sana Muhimbili. Ujumla, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali wa hesabu za serikali kuu, hesabu za serikali za mitaa, benki kuu, lakini kubwa lazima tufuatilie maelekezo ya TIRA. Yeye ndio msimamizi wa sekta ya bima, kwa hiyo na sisi ni washiriki, tufuatilie miongozo. Natambua mfuko unafanya jitihada mbalimbali za kudhibiti vitendo vya udanganyifu. Nitumie nafasi hii kuwapongeza na kukemea pia tabia ya baadhi ya watoa huduma kutumia mfuko kujipatia mapato yasiyo halali na hasa kwa udanganyifu. Lakini nikemee pia watumishi watakaoshirikiana na watoa huduma kutengeneza mianya ya udanganyifu. Na niendelee kusema tutawabaini, na sasa hivi tukiwabaini, hatua za kisheria zitachukua mkondo wake. Kwa hiyo kila mmoja achukue tahadhari. Lakini vile vile, mkurugenzi, niendelee kukuomba simamia matumizi bora ya fedha katika mfuko, lakini matumizi yenye tija. Matumizi yasiyo na tija, mkurugenzi, kemea. Mfuko huu ulianza kupoteza uhai, wakati mwingine pia kuna viashiria vya kuwepo matumizi yasiyo na tija katika kuendesha mfuko wetu. Lakini nikuombe wasimamie watumishi wote wafanye kazi kwa nidhamu, uzalendo, kwa kuzingatia sheria za utumishi wa umma. Na kubwa, endelea kuwasimamia watumishi waache kufanya kazi kwa mazoea. Ni lazima ubadilike na usione aibu. Asiye tayari kubadilika hapa kwenye mfuko sio mahali pake kwa sasa. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuondoa mazoea na kuhakikisha tunazingatia maono yetu mapya na tunazingatia mwelekeo wetu mpya. Ndugu zangu, mwisho kabisa, naomba pia nichukue tena nafasi hii kuwapongeza sana management na mfuko kwa ujumla kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii, na niwapongeze wadau wote kwa kutusaidia kufikia hatua hii tuliyofikia leo, na kwa kweli nikiwa na matumaini makubwa ya mwelekeo mpya wa mfuko wetu, na hasa tunapoelekea kwenye bima ya afya kwa wote. Ninaomba nitamke rasmi, nimezindua mifumo hii ya usajili wa wanachama na uchakataji wa madai, lakini kubwa kubwa nimezindua Toto Afya Card. Hiyo ndio ajenda kubwa sana kwenye siku hii ya leo. Tunawatakia watoto wetu afya njema, lakini tunawatakia tunapokutana kuzungumzia mustakabali wa taifa, kila tunapokutana kwa jambo linalohusu afya, tunakuwa tumekutana kuhusu usalama wa nchi. Kila tunapokutana kwa jambo lolote linalohusu swala la afya, tunakuwa tumekutana kujadili mustakabali wa maendeleo endelevu na uchumi wa taifa. Kwa hiyo tunapokutana leo kuyazungumzia haya yanayohusu swala zima la mfuko wa taifa wa bima ya afya, kimsingi lazima tujue tuko kwenye kikao muhimu kinachozungumzia usalama wa taifa, kinachozungumzia maendeleo endelevu ya nchi, kinachozungumzia uchumi wa taifa letu. Na hivyo kwa dhati kabisa ya moyo wangu, kwa niaba ya serikali, ninaomba niwashukuru wote ambao mmeshiriki katika makutano haya ya leo na kuwa ni wachangiaji wa ulinzi wa nchi yetu, wachangiaji wa maendeleo ya taifa hili Asanteni sana kwa kujumuika kwenu. Kwa hiyo kama ilivyo ada, na mimi nianze kwa kutambua itifaki ya wale ambao tuko nao kwenye shughuli hii, lakini bila kumwacha yeyote, niseme tu kwamba nakushukuru sana Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya, kwanza kwa kunikaribisha, lakini vile vile kwa kujumuika kuandaa shughuli hii na kwa usimamizi wa mafanikio ambayo yamefikiwa hapa, wewe pamoja na timu nzima ya Wizara ya Afya, na nimeona wakurugenzi kutoka ofisini kwangu wakiwa hapa pamoja na NHIF. Kwa hiyo ninakushukuru sana Naibu Katibu Mkuu. Lakini ndugu zangu, ninamshukuru sana sana kakaangu Elibariki Kingu ambaye ni mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi. Kaka Kingu, ni kweli baada ya uteuzi wangu, lakini baada ya uteuzi wa dada yangu Dr. Irene, kama alivyosema kaka Balile, wewe pia ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulitusaidia kwanza kutupa moyo, lakini pili vision yako na ulituthibitishia kama tutachukua hatua za haraka katika mambo kadhaa kwa niaba ya kamati, basi katika kipindi kifupi tunaweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye sekta ya afya. Tunakushukuru wewe na kamati na bunge, lakini kwa kweli mmekuwa ni sababu ya mafanikio. Tunaomba utufikishie salamu kwa kamati yetu na bunge kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana. Na naomba nikuhakikishie katika kipindi ambacho tumeingia kusaidiana na Watanzania kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwenye sekta hii ya afya, umeeleza hapo kwa umakini mkubwa matamanio yako ya kuiona sekta ya afya inakuwa, lakini bila kuiacha private sector. Naomba nikwambie ndani ya wizara kwa sasa huo ndio mwelekeo wetu, tukiwa tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba private sector kwetu sio washindani. Private sector ni wadau katika kuhakikisha tunashirikiana pamoja kuilinda, kuiimarisha na kuiendeleza sekta ya afya. Kwa hiyo huo ndio mtizamo wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, umetembea sana katika ulimwengu huu, hata sisi pia katika maandishi, taarifa, tafiti ambazo tumekuwa tukizifanyia kazi pale wizarani, jambo moja tulilogundua kwenye mataifa yaliyopiga hatua kwenye sekta ya afya ni kwamba private sector na sekta ya umma walifanya kazi kwa pamoja, na hivyo matunda yameweza kuonekana. Mifano ipo, ukienda nchi kama ya India, hospitali zinazofanya vizuri ni hospitali za serikali, lakini kuna hospitali kubwa za private ambazo nazo zinafanya vizuri na zimeweza kuvutia sana tiba utalii katika mataifa hayo yaliyoendelea. Hatuna haja kama Tanzania kuendelea kuwa kama kisiwa, tutajifunza kutoka kwa wenzetu na tumeendelea kupata elimu iliyo bora sana ya uzoefu kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo nakuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti kabisa, kwa maelekezo ya serikali, tunaomba private sector watulie, lakini tuanze kuungana mkono, tusafiri pamoja, tuisimamie sekta ya afya na tuhakikishe inakuwa kwa haraka kama ilivyofanyika kwenye mataifa ya wenzetu. Kwa hiyo hilo jambo tunalipa uzito mkubwa sana na tutaendelea kulifanyia kazi pamoja na yale mengine ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge, lakini na wananchi wa Tanzania wamekuwa wakitushauri, tunahakikishia hatutawaangusha. Ninaomba nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa daktari bingwa kabisa kwenye masuala ya social security, dada yangu Irene Isaka ambaye ni mkurugenzi wa NHIF. Wote tunamfahamu, ana historia kubwa kwenye ujenzi wa sekta hii na mifumo ya hifadhi ya jamii hapa nchini, na nakubaliana na kila aliyesimama hapa na kupongeza dada Irene Isaka, mkurugenzi wetu, lakini na watumishi wote wa NHIF kwa kazi kubwa ya mabadiliko ya spidi ya hali ya juu katika kipindi kifupi ambayo yameanza kuleta matumaini mapya kwa Watanzania na hasa kuhusu uhimilivu wa mfuko wetu wa bima ya afya kwa taifa la Watanzania wote. Dada Irene na watumishi wote nawashukuru sana. Haikuwa kazi rahisi, mara zote mabadiliko yanakuwa na changamoto, lakini umesimama imara. Lakini nawashukuru pia watumishi kwa kuendelea kuunga mkono mtazamo mpya wa mfuko wetu. Hatuna budi, tulipofika ni lazima tu tukubali kwamba ni lazima tubadilike, tugeuke upande mwingine, na safari iendelee na kazi iendelee kwa ustawi wa taifa, lakini kwa ustawi wa wananchi ndani ya nchi yetu. Ni kweli kwa miezi hii michache uhimilivu wa mfuko umetoka kwenye miezi 6, sasa tunafika mwaka mmoja na tunaelekea kuzidi kwenda huko mwaka mmoja. Tunatamani kuiona NHIF ile ambayo ilidhamiriwa wakati sheria ikiundwa. Hicho ndicho tunachotamani. Na ninaomba tu ni kuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wengine na wananchi kwa ujumla, katika kipindi chetu hatutokubali kurudi nyuma. Hatutokubali kurudi nyuma. Hatutamwonea aibu mtu na hatutadharau maoni ya mtu yoyote yatakayoifanya nchi yetu kupitia mfuko huu wa bima ya afya wa taifa kusonga mbele. Hatuko tayari kurudi nyuma tena. Muda wa kurudi nyuma ulishapita. Sasa hivi uongozi umejipanga, unatupeleka mbele. Kwa hiyo kila mmoja awe ni sehemu ya kuhakikisha tunakuwa na mafanikio na sio kufeli tena kama huko nyuma tulikotoka. Dada Irene, nakupongeza sana, tuko pamoja. Ofisi yetu, wizara itakupa ushirikiano. Mheshimiwa Mwenyekiti hapa amechomekea kwamba tukulinde, naomba nikwambie una jeshi kubwa la kukulinda. Uko salama. Na nimefurahi kuona jeshi la kukulinda linaanza ndani ya taasisi yenyewe. Nimegundua hata watumishi wameamua kukulinda kwa sababu wamegundua wewe umekuja kuleta mabadiliko ambayo yataisaidia nchi kwa ujumla. Kwa hiyo ni wito wangu kwa watumishi wote kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa mtizamo mpya na kwa spidi hii mpya, na kazi iweze kusonga mbele bila mashaka yoyote. Kwa hiyo naomba pia niendelee kutambua viongozi wa wizara na taasisi ambao mko hapa, wakurugenzi kutoka ofisi yetu Wizara ya Afya, asanteni sana. Ningeomba msimame tena watu waone kwamba wizara iko hapa, wakurugenzi wako hapa na wote wamekuja kuendelea kuthibitisha kwamba jambo hili sisi kama wizara hatuna mchezo nalo. Tumeamua kusimamia kwa karibu, kujitoa, kuungana mkono na NHIF kusudi sekta hii ya afya iweze kutekeleza yale majukumu yaliyokusudiwa. Asanteni sana. Lakini management ya mfuko nimewatambua wote, management mko hapa na mimi na nyie ningeomba msimame. Hongereni kwa kazi nzuri ya kipindi kifupi. Lakini na watumishi wote naomba kwa kweli mjipigie makofi kwa kuamua sasa kuwa ni sehemu ya mabadiliko. Asanteni sana wadau wetu, GIZ, KfW, KOICA, TCDC pamoja na NHIC Korea. Kwa hiyo nawashukuruni sana na nyie kwa mchango wenu katika shughuli hii, lakini katika kuhakikisha tunasonga mbele. Kaka Balile, asante sana. Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri, asante sana. Kuna kipindi nilikuwa nikikuona natamani nipite pembeni. Nawaambia Kaka Balile, katika miezi hii mitatu tu unataka tufanye maajabu gani? Lakini ninaomba nikuhakikishie ulikuwa unatutia moyo. Na ulikuwa unatu challenge kwa nguvu zako zote, lakini zile challenge zilitufanya tujipange, hatulali, tuendelee kuwajibika. Kwa hiyo kwa kweli tunakushukuru, na hujafanya wewe peke yako, magazeti, wanahabari wote, mitandao, kwa hiyo tasnia yote ya habari, kama tutasema tumefanikiwa katika kipindi hiki kifupi, ni kwa sababu nyie mlituonyesha njia ya kupita. Kwa hiyo tunakushukuru sana, tunaomba utupelekee salamu huko na waandishi wa habari wote, mabibi na mabwana. Kwa hiyo ndugu zanguni, niseme kwamba kwa kweli leo tuko hapa tukiwa na furaha kubwa Kwenye hili jambo la msingi. Sasa nikianza nitakuwa na maneno machache, mengi yameelezwa vizuri na tutakuwa na presentation nyingine, na tunajua kwamba mna vikao vingine, Dr. Irene naibu katibu mkuu, lakini naomba niyaseme yafuatayo. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na kutuamsha salama. Pili, ninaona fahari sana kupata muda huu ambao tunakutana kwa jambo adhimu hili la uzinduzi wa mifumo ya bima ya afya ya taifa, ambayo kama tulivyozungumza toka mwanzo tunaenda kuleta mapinduzi makubwa ya utoaji wa huduma za afya kwa wanachama, lakini kwa watoa huduma na kwa watoa huduma bila kujali sekta binafsi na sekta ya umma, wote tutakwenda kufaidika na mifumo hii ambayo tunaizindua leo. Lakini tunasikia fahari kubwa leo kwa sababu pia tumetekeleza maelekezo ya serikali, maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba alitutaka sekta zote za umma kuhakikisha tunaanza kutekeleza majukumu yetu kwa kutumia mifumo yenye ubora wa viwango vya juu vyenye ushindani katika medani za kimataifa. Kwa hiyo kwa kweli ni siku adhimu sana ambayo tunasherehekea kwa pamoja mafanikio ya NHIF na tunawapongeza, lakini kikubwa kuendelea kuwatumia wataalamu wa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge na viongozi wengine ambao tumejumuika hapa leo, tulizoea huko nyuma tunapokuwa na ajenda ya ujenzi wa mifumo, kila mtu alikuwa anadhani mifumo mizuri itatengenezwa na wataalamu kutoka nje ya Tanzania. Leo tumethibitisha hata ndani ya nchi yetu tunao uwezo mkubwa, tumeshajenga utaalamu na ujuzi, na hivyo tumeweza kuokoa zaidi ya bilioni 3.5 katika kutengeneza mifumo hii tutakayoizindua leo, na tumetumia milioni 445 tu. Tujipigie makofi, tujipongeze, lakini tunapongeza sana daktari kwa kuamua kufanya jambo hili. Na hapa tunaweza tukafikiria tumeokoa bilioni 3.5 peke yake, lakini hapana, muda pia uliotumika, na kama tungeamua kuwatumia wataalamu kutoka nje, ni lazima gharama ya muda pia ingeweza kuwa ni kubwa na tukachelewa kukipata kile ambacho tumekusudia. Ndugu zangu, bima ya afya na mfuko huu wa bima ya afya wa taifa ni sehemu ya utekelezaji wa malengo ya kidunia. Dunia inatutaka kwa miongozo ya Shirika la Afya Duniani, inapofika mwaka 2030 ni lazima kila mtu awe amefikiwa na huduma za afya. Tusimwache mtu yoyote nyuma. Kwa hiyo ukizungumza bima, mfuko wa bima ya afya huu wa taifa, huwezi kuacha kuzungumzia sheria yetu mpya ya bima ya afya kwa wote. Hawa ni watoto mapacha, ni watoto wawili wanaokwenda sambamba, na kama mnavyojua mwaka 2023 nchi yetu ilifanya maamuzi magumu na kuamua sasa ni lazima kuhakikisha kila Mtanzania anafikiwa na huduma hizi za afya kupitia mfumo mpya tarajali ambao unachukua taswira ya bima ya afya kwa wote, bima ya afya kwa umma mzima wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu washiriki, ninaomba tu niseme kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo hili la uimara na uhimilivu wa sekta ya afya ni kipaumbele chake namba moja kwa kweli tunaweza kusema, na mara nyingi amekuwa akitukumbusha, na hasa toka alipoingia madarakani ameendelea kusisitiza kwamba tunalo deni kama serikali kwa Watanzania kuhakikisha tunaimarisha sekta ya afya tena kwa vitendo na sio kwa maneno. Na naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza maono hayo na matamanio kwa vitendo. Kwa miaka hii mitatu zaidi ya trilioni 6 zimewekezwa kwenye sekta ya afya, kujenga miundombinu, kununua vifaa tiba, kusomesha wataalamu, kuwa na ubingwa bobezi kwa watoto. Lakini sasa hivi Tumeanzisha huduma nyingine hata ya IVF imeanza kufanyika hapa nchini kupitia hospitali ya Taifa Muhimbili, ingawa kuna sekta binafsi nao pia wamekwisha kuanza. Lakini kifupi ninachotaka kusema ni kwamba unaona sasa maono ya Mheshimiwa Rais yanajidhihirisha. Huko tunakokwenda tutafika maeneo ambayo yatatufanya tupunguze gharama kubwa za kusafirisha Watanzania kwenda nje kwa matibabu. Taarifa ninayoifurahia na sasa hivi nasubiri mwezi huu wa 12 kuipokea, pamoja na kuwahudumia Watanzania kwenye matibabu ya kibingwa na bingwa ubingwa bobezi, mataifa ya jirani yameshaanza kutuamini na wao wameanza kutuletea watu wao kuja kutibiwa katika nchi yetu ya Tanzania. Ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo ninaomba leo kwa pamoja tuone kabisa kwamba serikali ya awamu ya sita imekuja na suluhisho la kuamua kwamba Watanzania wote sasa ni muda mwafaka waweze kufurahia na kufikiwa na huduma za afya ambazo zina ubora wa viwango vya juu kwa kutumia mifumo inayowekezwa na kutengenezwa hapa ndani, ikiwemo mifumo hii ya bima ya afya, ukiacha bima ya afya ya taifa, lakini bima ya afya kwa wote. Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika na hapa lazima tuzungumze wazi, na najua pia wenzetu wa halili hili wamekuwa wakilisema sana. Toka mfuko huu wa bima ya afya wa taifa ulipoanzishwa mpaka sasa ni 15% tu ya wananchi wa Tanzania wako kwenye mfumo wa bima ya afya. Tuna kazi ya kuhakikisha Watanzania wanajiunga na mifumo hii ya kuhifadhiwa kwenye bima ya afya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuongeza uingiaji na wanachama ambao watafaidika na mifumo ya bima ya afya. Ndugu zangu washiriki, nitoe rai sasa kwa kila mmoja wetu aliyeko hapa aone anawajibika moja kwa moja kuhakikisha tunahamasishana na kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa bima ya afya. Lakini kwa upande wa watoa huduma, kama tunaboresha hii mifumo ya bima ya afya, tunawaomba na wao wajitahidi kutoa huduma bora zinazokidhi viwango ambavyo vinalingana na mifumo ya bima ya afya tunayokwenda kuiendesha katika nchi yetu. Tuhakikishe watoa huduma tunaweka mazingira rafiki yanayovutia wananchi kuona umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Ili tuweze kuwa na wananchi wengi watakaojiunga na mfumo wa bima ya afya, inategemea huduma zitakazotolewa katika vituo vyetu. Tukiwa na huduma bora, tutawavutia wengi. Tusipokuwa na huduma zinazoridhisha, hatutawavutia wananchi kujiunga kwenye mifumo hii ya bima ya afya. Ndugu zangu, tunatambua kuwa upatikanaji wa huduma bora za matibabu na hasa kwa wananchi wa kawaida, pamoja na upatikanaji wa huduma za dawa, vipimo, pamoja na kwamba umeongezeka na ni hasa kutokana na juhudi za serikali, lakini tuna kila sababu ya kusimamia maeneo haya. Huduma ya msingi ya matibabu itaanza na vipimo, itakuja na daktari, lakini itakamilishwa na upatikanaji wa dawa. Kwa hiyo mfuko ukiweza kusimamia huduma hizi, watoa huduma wakiweza kusimamia upatikanaji wa huduma hizi kwa wakati, kwa ubora, kwa viwango, tutakuwa tumetengeneza mazingira wezeshi, tutakuwa tumetengeneza mazingira mazuri yanayohusu mfumo mzima wa bima ya afya. Wakati wizara ikichukua hatua kuhakikisha NHIF inajiimarisha, tuendelee pia kutambua juhudi kubwa za NHIF. Kwanza, tunafahamu mmekuwa pia mkitoa mikopo kwa hospitali za serikali, taasisi za dini na hospitali binafsi. Asilimia 74.2 mmekuwa mkitoa mikopo kwa ajili ya vifaa tiba.
Lakini mmekuwa mkitoa asilimia 21.4 kwa ajili ya ukarabati wa vituo vyetu vya kutolea huduma za tiba na asilimia 4.3 kwa ajili ya dawa. Naomba muendelee. Uwekezaji kwenye mfuko huu tunatamani usiende zaidi katika miradi isiyoendana na sekta ya afya. Tuwekeze kwenye miradi yenye tija kwenye sekta ya afya, na miradi yenye tija kwenye sekta ya afya kwanza ni vifaa tiba vinavyotumia teknolojia ya kisasa. Tunatamani aina zote za vifaa tiba vyenye teknolojia za kisasa tuwe navyo hapa nchini. Mkurugenzi, nenda kwenye eneo hili. Eneo la pili ni hilo la ukarabati wa vituo, lakini eneo la tatu ni dawa. Ndugu zangu, serikali inafanya kazi kubwa. Tulipata nafasi ya kutembelea nchi ya Cuba hivi mwezi mmoja uliopita, tukagundua wenzetu wamepiga hatua kubwa sana katika utengenezaji na ugunduzi wa dawa, na hasa kwenye magonjwa haya yasiyoambukiza kama kisukari, kansa, moyo na vitu vya namna hiyo. Sasa kama vituo vyetu vya afya vinavyotoa huduma za tiba vikiwezeshwa kupata mikopo ya kuweza kuingiza dawa nchini zile zinazohitajika kwa sasa. Kwa mfano pale Cuba, na mmekuwa mkimsikia sana balozi wetu Polepole, tulikwenda tumeshuhudia wanayo dawa nzuri ya kutibu foot ulcers inayotokana na magonjwa ya sukari, vidonda vile sugu ambavyo haviponi, na imekuwa ni changamoto kubwa hapa nchini, lakini wenzetu wana hiyo dawa, na ili tuipate dawa ile kwa bei nzuri tunatakiwa kununua kwa wingi. Kwa hiyo mfuko unaweza sasa ukaona ni namna gani utashirikiana na taasisi zile zinazotoa tiba ili kuagiza dawa za namna hiyo zikaanza kupatikana nchini. Lakini wenzetu pale Cuba wamekubali kama huko mbele tutajipanga vizuri, tunaweza kuanzisha viwanda vya ubia vya kuzalisha dawa za namna hiyo hapa hapa nchini. Kwa hiyo haya ndio maeneo ya uwekezaji mimi ambayo ningeshauri mfuko tuwekeze huko, tuhame kule tulikokuwa tunawekeza wekeza zamani, turudi kuwekeza kwenye mifumo ambayo inatoa tiba na itawarahisishia Watanzania kupata unafuu wa magonjwa tulionayo na hasa magonjwa yasiyoambukiza. Nina uhakika kabisa NHIF katika kuwekeza kwenye uboreshaji wa miundombinu, vituo vya matibabu na upatikanaji wa vifaa tiba na dawa ukiendelea kuimarika, tutapunguza malalamiko kwa wanachama wengi. Na tukipunguza malalamiko kwa wanachama, tutakuwa tumeendeleza sekta ya afya kwa viwango vinavyotakikana. Kwa hiyo nakupongeza sana Irene, lakini napongeza taasisi yako, lakini nawapongeza wote, na naona kwamba tunapoelekea sasa kwenye bima ya afya kwa wote, dalili ya kwamba tumejipanga vizuri zinaanza kuonekana mapema sana. Sasa tukio hili la leo la uzinduzi pia wa mifumo, ninaendelea tu kusisitiza kwamba mifumo hii tukishaizindua ni lazima tuilinde. Tusingependa kusikia mifumo hii imeingiliwa na wajanja. Kwa hiyo ni lazima tuilinde kwa nguvu zetu zote, na tuhakikishe mifumo hii tutakayoizindua leo inafanana na inasomana na mifumo ya taasisi nyingine zinazotoa huduma kwa wananchi wa Tanzania. Lakini hiyo ni mifumo inayoweza kupatikanika mahala popote, hata kwa wananchi kule kwenye maeneo ya vijiji vyetu. Kwa hiyo mkurugenzi, kwenye taarifa yako tumeona kabisa kwamba mifumo hii sasa inakwenda kutusaidia wanachama kupata taarifa zao kuhusiana na mwenendo mzima wa matumizi ya fedha zao katika sekta nzima ya tiba. Hilo ni jambo zuri. Lakini vile vile mifumo hii itakwenda kutusaidia uwasilishaji na uchakataji wa madai, na hilo ndio lilikuwa jambo gumu gumu kweli kweli kwenye mfuko wetu wa bima afya ya taifa. Rejection rate zilikuwa zimeongezeka bila sababu za msingi, lakini mifumo hii sasa inaenda kutuondoa huko. Lakini mifumo hii itatusaidia kuwasilisha madai, Na takriban umeniambia 80% ya vituo vimekwisha kuunganishwa kwenye mifumo hii. Kwa kweli tujipigie makofi, ni hatua kubwa nzuri mno ambayo inaonyesha tumefanya kazi ya kutosha. Lakini umetueleza hapa uchakataji wa madai, kuthibitisha udanganyifu katika kulipa madeni ya watoa huduma, na hapo ndipo palikuwa na shughuli kweli kweli. Kwa hiyo kama mifumo hii itaondoa fraudi, kwa kweli hapo tutakuwa tumetenda haki kwenye mfuko, na hata ustahimilivu wa mfuko utaendelea kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa hatua hii NHIF, na sisi tunajua kwamba huko nyuma taasisi yetu ilikuwa imegubikwa na changamoto nyingi. Hatuwezi kuacha kusema. Kwa kweli tulikuwa tumegubikwa na changamoto nyingi, ucheleweshaji wa huduma kwa wanachama, kuchelewesha malipo kwa watoa huduma, lakini kubwa lilikuwa ni udanganyifu. Kwa hiyo hii mifumo sasa inakwenda kuondoa haya yote, zitakuwa ni hadithi zilizosahaulika na changamoto hizi zote zitakuwa zimeondolewa, na badala yake mfuko huu utachukua taswira mpya. Kwa hiyo hili kwa kweli tunawategemea, tutategemea mtakwenda kusimamia. Kwa dhati, kwa dhati, kwa dhati nawapongeza kurudisha Toto Kadi, bima ya watoto. Aini ninawapongeza sana. Ilikuwa ni agizo langu. Na kitu ambacho kimenifurahisha, kwa sababu ni kweli kwa mfumo tuliokuwa nao huko nyuma, uhimilivu ulikuwa ni changamoto kwenye aina hii ya ulipaji wa bima. Mpango wa watoto, afya kadi kwa watoto ilikuwa ni changamoto, lakini solution mliokuja nayo, tutakuwa na makundi mawili ya bima ya watoto. Bima ya group watakayoingia kwa magroup, lakini hatuwezi kuacha mtoto mmoja mmoja. Wako watoto ambao hawako kwenye chuo, hawako shule, hawako mahali popote, lakini watahitaji huduma za afya. Kwa hiyo kwa dhati kabisa niwapongeze kwa kuwa wasikivu. Jambo hili limepigiwa kelele na kila mmoja, na kufanyia kazi maoni kutoka kwa wananchi. Katika simu ambazo nilizipata nyingi, Mheshimiwa Waziri, Toto Afya Kadi mtarudisha lini? Hiyo ilikuwa ni swali linaulizwa karibu kila siku. Lakini tumefanyia kazi hayo madai ya kumwezesha mtoto kujiunga kwa makundi ama mmoja mmoja. Mpango huu utasaidia familia za wananchi, na hasa zile ambazo zina changamoto za kiafya, na hasa zile ambazo hazina uwezo. Kwa hiyo tunawashukuru, tunaomba fursa hii muitangaze vizuri kwa wananchi wote, na tuendelee kuwahamasisha wananchi waweze kuwasajili watoto wao ili waweze kupata utaratibu wa bima ya afya kwa watoto kupitia mifumo yote miwili, na tuweze kuokoa maisha ya watoto wa Tanzania. Tumefanya vizuri sana kupunguza vifo vya akina mama wakati wa uzazi kutoka vifo 556 kwa vizazi hai 100,000 mpaka vifo 104 kwa vizazi hai 100,000. Lakini kupunguza vifo vya kina mama bila kuzingatia kusimamia afya ya watoto, jambo hilo pia lilikuwa ni changamoto. Tunatakiwa pia kuhakikisha tunapunguza vifo vya watoto na hasa under 5, lakini hata kuendelea. Kwa hiyo mpango huu wa Toto Card kwenye afya utakwenda kutusaidia sana kulinda afya za watoto wetu. Moja ya wadau wakubwa wa mfuko ni watoa huduma, kama tulivyosema mwanzo kwamba watoa huduma nao wamekuwa na changamoto na malalamiko ya namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni kipindi kizuri sasa kwa mfuko kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa malalamiko ya watoa huduma. Hilo ni agizo naomba niliseme tena kwa sauti kubwa. Tuyajue malalamiko, tuyaondoe kwa pamoja. Tusiogope kukutana na kufanya vikao na watoa huduma, kuzijua changamoto zao na kuzipatia ufumbuzi. Na sio kuzipatia ufumbuzi kwa haraka. Tusiziache changamoto zinakuwa kubwa, zinashindwa kupatiwa ufumbuzi, na matokeo yake sekta nzima inabaki kwenye malalamiko.
Kwa hiyo wizara yangu inatarajia kuona watoa huduma wakiwahudumia wananchi kwa ubora na kuwapa taarifa sahihi wanazopaswa kupewa na kuhakikisha wanashirikiana na serikali kama nilivyosema mwanzo, kuondoa udanganyifu na kuondoa vitendo vyovyote ambavyo havina uzalendo kwa nchi yetu ya Tanzania. Na niendelee kusisitiza watoa huduma kuhakikisha wanazingatia sheria, taratibu na miongozo iliyowekwa. Ndugu zangu, pamoja na kazi hii kubwa iliyofanyika, niendelee kusisitiza tena na tena mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tuhakikishe maboresho haya ya mifumo yanafanyika mara kwa mara kwa kuzingatia mazingira halisi tulionayo, na tuendelee kubuni namna bora za kufanya tathmini na ufuatiliaji wa wigo wa wanachama kujiunga na mfuko, lakini kupata huduma zinazotakikana. Lakini tuendelee kuhakikisha mifumo hii haizalishi tena changamoto ambazo zitaendelea kuathiri uhai, uendelevu wa mfuko wetu. Lakini na hasa tunapoelekea kwenye bima ya afya kwa wote, ni lazima mifumo hii sasa ianze kututengenezea mazingira mazuri kuelekea kwenye bima ya afya kwa wote. Lakini eneo jingine, najua mfuko uko katika hatua za kuja na hivyo vifurushi mbalimbali ili kuwezesha wananchi kujiunga kupitia sheria ya bima ya afya kwa wote. Tuhakikishe tunashirikisha wadau wote muhimu ili kuweza kupata maoni ya karibu kabisa ya makundi yote na kupata vifurushi vitakavyokwenda kwenye bima ya afya kwa wote ambavyo havina malalamiko, vifurushi ambavyo vitasaidia sekta ya afya kusimama vizuri. Lakini natambua mfuko una kituo cha kutoa huduma kwa wateja kwa njia ya simu bila malipo kinachotoa huduma masaa 24 siku 7 za wiki. Hakikisheni watumishi wenye ujuzi wa aina mbalimbali wanakuwepo kwenye kituo hicho. Ni lazima kuwe na daktari, ni lazima kuwe na wauguzi, ni lazima tuwe na wafamasia kwenye hicho kituo. Kwa hiyo kila swali linalohusiana na sekta yoyote lipate mtu wa kutolea maelezo na kutolea majibu kwa wakati. Lakini tuhakikishe pia tunatoa taarifa kwa umma kwa wakati kuhusu maeneo yanayohitaji ufafanuzi ili kuepusha wananchi kujitengenezea tafsiri zao wakati tafsiri sahihi tunazo sisi wenyewe. Kwa hiyo tujitahidi sana kuhakikisha tunajishirikisha na tunawashirikisha wananchi. Lakini jambo jingine, tuhakikishe management inatekeleza maelekezo mbalimbali yanayotolewa na mamlaka za usimamizi ikiwemo wizara yangu, kamati ya kudumu ya bunge na kamati nyingine na bunge kwa